Sehemu ya maoni yake.
Hata uelewa wa kimbinu, mbinu ambazo zilikuwa zinatumika kipindi chao.
Ni tofauti wachezaji wa zamani na
Siku hizi fullback kazi anayotakiwa kufanya sio kuzuia.
yeah.
Kipindi cha kina Suleiman, yeye fullback kazi yake ilikuwa ni kuzuia tu, yeye anazuia na akipanda sana ameishia katikati.
Unakutana na mtu kasimama tu. Yeah. Au kipa alikuwa nyanda tu muda wote
Sasa hivi unamkuta Lomalisa yupo kwenye boksi, Lomalisa yupo kwenye chaki, Atora yao yupo kwenye chaki, Kapombe yupo kwenye chaki, anasaidia kuingia kwenye box.
na anafunga.
Kwa hiyo nafikiri mpira ulivyobadilika nao wanatakiwa kuheshimu. Ulivyoheshimika wakati unafanya kazi yako, waheshimu na wenzao wanavyofanya kazi yao. Kila mtu ana wakati wake, japokuwa maoni ya mtu hayatakiwi kupuuzwa.
Sema nani kwa namna moja yani ka fulani
Kamwandamaini, kamwandamaini. Hivi kwa nini wewe umeashumu kwa nini nikasema Lomalisa? Yaani ligi na mabeki wangapi?
Kalomalisa
Yaani ligi na mabeki wangapi?
Yaani ameshindwa kumpa heshima yake kwanza kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, uongo?
kashindwa kumpa heshima yake. Lomalisa ni moja kati ya wachezaji wakubwa. Wakati Yanga wanaingia kwenye hatua ya group stage, nadhani Lomalisa ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa kaionja testa ya group stage akiwa na AS Vita.
Kacheza Vita kaka.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya mengi, mengi sana kabla hajaja kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo alitakiwa kwanza angalie ile profile. Uhuru Selemani, ulikuwa wapi? Umecheza wapi nje ya Tanzania? Hivi ni vitu ambavyo yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuongea,
Umefanya nini?
Basi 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 Juma basi.
yani kufanya nini, kafanya makubwa.
Yeah.
Ila nje ya Tanzania ulivuka mipaka, ulicheza kwa mafanikio. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaanza kufanyaje, kukujaji.
Kudoubt navyo.
Unapozungumzia moja kati ya mabeki bora kwa sasa hivi kwenye upande wa kikosi cha Yanga, Lomalisa ni moja kati ya mabeki bora
Yeah.
Sio kikosi cha Yanga, ligi.
kwenye ligi pia hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna muda pia wakati unaongea angalia kwanza na wewe. Je, nilifanya kipi?
Aliteleza tushike au?
Hamna muda wa kuinuka huo, muda wa dabi huo.
Au ni kwamba mwisho wa siku
Kwani hebu Ashumu asingeongea hivyo hilo ungemzungumzia lini Uhuru Selemani?
tungeachana naye, uongo?
Na hizi ndo moment zao.
Hizi ndio moment kuelekea kwenye dabi.
Wakongo wengi ndio huwa wanapenda.
Ah, okay.
Yaani kuelekea kwenye dabi kuna mkongo mwingine hapa ataibuka.
Ataibuka kwamba wakati wetu sisi.
Upande wa pili huu naye atashambulia huko.
Usishangaa hata Machinga naye akanyanyuka kutetea.
Kwambia wakati wetu sisi.
Sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi sawa.
Kwa sababu kipindi hicho anacheza mpira ulikuwa una sheria nyingi.
Yeah.
Mohamed Hussein Machinga alikuwa na goli, ana goli 155, si ndio?
Chuma 26.
Yeah.
Nafikiri Boko kashazivuka hizi goli.
Kashavuka.
Ana 56 au 56, 57. Lakini ndo mchezaji pekee ambaye kwenye msimu mmoja amefunga magoli 26. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiachana nayo mwaka ilikuwa ni mwaka 1900 kama na 97 baada ya kufunga hizo goli, si ndio?
96 kama sikosei.
96, goli 26 kwenye msimu mmoja za ligi. Mpaka leo hii tuna struggle kumpata mtu ambaye anaweza akafunga goli hizo. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria nyingi ambazo tunazo kwa sasa hivi.